Naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, mbunge wa jimbo la Ileje na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Nimekuja leo, tumeongea na huyu bwana akiwa yuko Dodoma. Mimi nimefanya ziara na yeye ni ziara ya kushitukiza, na kwa sababu nadhani alikuwa anatamani tuje, nimeongea naye akiwa Dodoma. Amesafiri usiku mzima, tumemkuta hapo yeye, nadhani sijui kama amelala au bado, lakini tu alisema kama unakuja kwa kushtukiza, kwa sababu mimi sio lazima uwepo, mimi sitaka nione, lakini alisema lazima na mimi nishuhudie kama kweli umefika. Kwa hiyo niwahakikishie wana Ludewa, nimepata mtu ambaye kwa kweli anawapambania. Na sisi tunasema kazi kubwa ambayo tupo tunamwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yaani kazi zote tunazozifanya hizi, kama kuna kitu kinafanyika ni kwa sababu yeye amesema kifanyike. Na bahati nzuri ni kwamba wakati akiwa mgombea mwenza alipita barabara hii, alivuka hapa na alitoa ahadi kwamba daraja hili litajengwa. Leo ndo ameshika yani ndo Sterling mwenyewe, ambaye Sterling huwa siku zote wanasema hauawi, fanya ufanyavyo, lakini lazima afike mwisho huko. Leo ndo Sterling. Na mimi nadhani leo tumekuja kwanza kukagua barabara nzima ya kutoka ile inayotoka Njombe pale mnaitwa Itoni kuja hapa Lusitu Mawengi, tumekuja Ludewa, tumekwenda bandari pale ya Manda, lakini kubwa ilikuwa ni hapa. Moja ilikuwa ni vipande vile vinavyo Itoni hadi Mawengi, lakini na hasa ili daraja. Yaani kilichotuleta huku si bandari wala si barabara, ni daraja hili. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Kipingu na wana Ruhuhu, hili daraja ni kweli lina muda mrefu, lakini mama anasema kazi kazi Manake hakuna kitakachobaki nyuma.
Iendelee. Iendelee.
Kila kilichopangwa na ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kati ya madaraja ambayo yameainishwa lazima yakamilishwe katika awamu hii, lazima yakamilishwe. Unaenda kasoma ilani utalikuta hili daraja linatamka. Na kwa ahadi ya mama aliyoahidi yeye mwenyewe, leo ndo Sterling mwenyewe wa nchi, hakuna kinacholala. Na mimi nadhani niko na mkuu wa TANROADS hapa ambaye anasimamia hizi barabara na huu ujenzi. Habari tu ni njema kwamba shughuli za ujenzi huu zimekamilika. Kilichokuwa kimebaki ni kuleta vifaa vya hapa juu. Atasoma taarifa, lakini tunavyoongea vifaa vyote vya juu vimeshalipiwa. Muda wote ndani ya wiki ngapi? Ndani ya wiki 2 vitaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, na wataalamu watakuja wengi sana kwa ajili ya kufunga daraja la aina yake la hivyo vyuma, ili sasa tuwe tumeiunganisha Ruvuma na mkoa wa Njombe kupitia hili daraja la Ruhuhu. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa tumeachana tena na masuala ya vivuko, itakuwa kwa raha zako tu. Nataka usiku, asubuhi, kitaka kufanya nini, we pita tu. Hii ndo kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi kweli inaendelea.